Kweli. Asante. Moja kwa moja napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wa Tindingoma. Ni kwa jinsi gani mmekuwa wema na wakarimu kwetu sisi. Tumeishi kwenu kwa muda wa majuma mawili, hivyo naleta shukrani zangu za dhati kwenu. Msisite kutukaribisha hata tutakapokuja mara ya pili. Lakini kwa wakati na wasaa huu tena napenda nimkaribishe kwenu Pastor Haruni Nehemiah Kikiwa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu, na imani kipindi kilichopo ni cha kujibu maswali ambayo wengi wamekwisha kuuliza. Lakini kama una swali usisite kuuliza kupitia nambari za simu ambazo zimekuwa zikitajwa katika eneo hili. Lakini mwana Tindingoma uliyeko mbali, leo ni siku ya mwisho kuhitimisha mikutano yetu. Kama una kazi unayoifanya waweza ukatulia ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Hii ni kwa ajili yako na faida yako mwenyewe. Waweza kupata ujumbe unaokufaa. Lakini na imani mpaka sasa tulipofikia, ndoa za wengi zimekwisha kupona, kwa sababu mama wa ndoa amesema mengi sana ambayo yamewasaidia wanandoa wengi, na imani ya kwamba yatajenga ndoa zenu na kuimarisha. Lakini pia afya za watu wengi sana zimekwisha kuponywa. Mmetambua ni magonjwa yepi yanaambukizwa na ni nini unapaswa kufanya kwa ajili ya kuepukana na magonjwa hayo. Lakini mpendwa, zaidi ukitaka kujifunza mengi waweza kuja kanisani ukajifunza kwa uzuri zaidi. Tunapenda tena kualika, msisite tujapoondoka sisi, lakini wapendwa wengi tunao. Lakini tuwe na tumaini moja ya kwamba hata tusipoonana duniani tujitahidi kutenda mema ili tukaonane wapi? Tukaonane wapi? Basi tujitahidi kutenda mema ili tukaonane tena mbinguni. Huenda tusionane tena duniani, lakini tuweke tumaini ya kwamba tutaonana tena mbinguni. Umekuwa na mimi mtangazaji wako Lavu Hankungwe wakati na wasaa huu. Basi Pastor, napenda nikualike tena kwa mara nyingine ili uweze kunena na mkutano, na wako tayari kwa ajili ya kukusikiliza.
Tindingoma 2022. Yesu tumaini la kweli. Tindingoma 2022. Yesu tumaini la kweli. Namshukuru Mungu sana kwa sababu tumefikia mwisho wa mikutano hii, na nimekuwa na maswali machache yaliyosalia, nami nitayajibu. Maswali machache yaliyosalia nami nitayajibu. Maswali ya leo yamekuwa ni maswali ambayo yanasumbua watu wengi sana. Mtu mmoja ameniambia, mchungaji, ni kwa nini unasisitiza sana neno la Mungu wakati na sisi pia tuna wachungaji wetu wanatuambia neno la Mungu? Sasa hili swali nilipolisoma kwenye simu yangu sikuelewa muuliza swali anamaanisha nini. Jana na juzi imekuwa ni siku ya kujibu maswali. Na kama ulinifuatilia vizuri, nimesema na nilinukuu maandiko matakatifu, nitayanukuu tena leo. Kitabu cha Yohana sura ile ya 8 fungu lile la 31 na 32. Kitabu cha Yohana sura ile ya 30, sura ile ya 8 Fungu la 31 na 32. Na hapo ninakwenda kuyanukuu maneno ya Bwana Yesu, maneno ambayo Yesu aliyasema yeye mwenyewe, aliyasema kwa kinywa chake mwenyewe. Yesu akasema kama ifuatavyo, Yohana 8:31 na 32. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa kitu ninachokisisitiza hapa, ninasisitiza watu waamini kweli, watu waifuate kweli, watu watembee katika kweli. Unajua mtazamaji, hujaelewa tu. Kama katika wanafunzi wa Yesu 12 alikuwepo mjasiriamali anayeitwa Yuda. Je, leo unategemea wajasiriamali watakuwepo wachache? Yaani Yuda akiwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu, Yuda akiwa mmoja wa wafuasi wa Yesu, Yuda akiwa mmoja kati ya wale wanafunzi 12, eti alikuwa mpiga hela Yuda. Sembuse leo wapendwa, leo wapiga hela wako wengi sana. Lazima ukae macho, lazima ukae chonjo. Na kipimo pekee cha kupima mchungaji wako, kipimo cha kunipima mimi ni neno la Mungu na neno la Mungu peke yake. Utakuwa salama. Lakini kama hautakuwa makini kuchunguza, ninakuhakikishia, jiandae kufanywa kuwa mtaji wa watu. Yaani unageuka kuwa mfugo. Watu wanafuga kuku, watu wanafuga ng'ombe. Sasa leo kuna watu wanafuga watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anaposema ananena na Wayahudi waliomwamini, maana yake ni kwamba Yesu anazungumza na watu wanaodai kuwa wanamwamini Yesu. Na leo makanisa yote watu wanadai ya kwamba wanamwamini Yesu. Sasa Yesu anasema sawa, kama mnaniamini basi mkae katika neno langu, hapo ndipo mtakuwa wanafunzi wangu. Kama hamkai katika neno langu, ninyi si wanafunzi wangu. Japo mnadai ya kuwa mmenichagua, mnadai ya kuwa mmeniamini, mnadai ya kuwa ninyi mmempokea Yesu. Sasa kama mmempokea Yesu, basi pokeeni na neno langu. Na anasema kupitia kupokea neno lake tunaenda kuwa huru kweli kweli. Uhuru anaotangaza Yesu ni uhuru dhidi ya wimbi la hila ya shetani, uhuru dhidi ya mafundisho ya uongo, uhuru dhidi ya waalimu wa uongo. Kipimo cha kuwagundua waalimu wa uongo, wachungaji wa uongo, mitume wa uongo, watumishi wa uongo ni neno la Mungu. Na hilo ndilo ambalo tumelileta hapa na tumelinena hapa kwa takribani majuma mawili, limenenwa na mkufunzi mwenzangu Margaret katika kipindi cha Kaya na Familia, limenenwa na mkufunzi mwenzangu Dr. Kandonga katika kipindi kile cha afya, limenenwa na waimbaji, limenenwa likanenwa na kunenwa. Jukumu lako ni kulifuata. Haleluya, haleluya. Huenda unasema sasa hivi ni kweli ni nini? Kitabu cha Yohana 17 fungu la 17. Neno la Bwana linasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu ndilo kweli, neno la Mungu ndilo linalotakasa. Achana na mapokeo ya makanisa, achana na maagizo ya makanisa, achana nayo, achana nayo, achana nayo kabisa, ni hatari. Swali jingine naendelea kuyasoma hapa. Nilijua ni swali, kumbe anasema mchungaji ubarikiwe, lakini tunaona mnaondoka. Kwa nini msingeongeza tena juma jingine? Naona maombi ya kutamani mikutano iendelee yanaendelea kuja. Niseme tu ya kwamba kila jambo lina mwanzo wake na mwisho wake. Ninaamini ya kwamba Mungu atatoa nafasi tena tupate fursa ya kuja tena katika maeneo haya. Ukisikia tena kuna mikutano, tafadhali hudhuria, hudhuria. Huyu anasema mchungaji, mimi nimebarikiwa sana, nimebarikiwa sana, na mimi nasema jina la Bwana litukuzwe. Huyu hapa anasema mchungaji, tulikuwa tunadanganywa, tunashukuru Mungu tumeelewa sasa, mtuombee tu ili tufanye maamuzi. Sasa mimi niongee na wewe unayesema umeelewa. Ukielewa, jambo la kufanya ni kufanya maamuzi mapema. Maamuzi ya kwanza ni kuanza kuitunza Sabato kuanzia sasa. Maamuzi ya pili ni kuamua kubatizwa. Leo tumebatiza. Hata mwisho wa huduma hii nitatoa wito. Fanya maamuzi ubatizwe. Fanya maamuzi ili uweze kumpokea Yesu awe Bwana na mkombozi wa maisha yako. Fanya maamuzi. Kwa maamuzi haya ni ya muhimu sana. Bila maamuzi hatuwezi tukafanikiwa. Shetani hushikilia maamuzi. Wakati wa gharika alishikilia maamuzi ya watu wa kipindi cha Nuhu. Nuhu amehubiri miaka 120, lakini wakaziba masikio. Walisikia wakaziba mioyo yao. Walisikia wakashindwa kufanya maamuzi. Nikutie moyo wewe ambaye unasema unamshukuru Mungu, fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Kuna mtu hapa anasema, mchungaji, wewe unasema ya kwamba tuamue kubatizwa, wakati sisi tulishabatizwa Tena mfano mimi nimebatizwa kwa maji mengi katika makanisa ya kiroho, na mchungaji wangu amenisisitizia ya kwamba Biblia inasema shika sana ulichonacho. Na hivyo nilivyotaka kujiunga na kanisa lenu, akaniambia maandiko yanasema shika sana ulichonacho. Naomba mchungaji unisaidie. Wapendwa, ni kweli kabisa katika maandiko matakatifu, kitabu cha Ufunuo, ngoja nisome. Wewe hujaniambia, umeambiwa mchungaji katoa wapi? Naomba nikusomee kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3, sura ile ya 3 fungu la 11. Neno la Bwana linasema, huenda mchungaji wako alinukuu hapa. Neno la Bwana linasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Sasa naomba tu nikusaidie mtazamaji, lakini pia nikusaidie wewe mwana Tindingoma hapa Chitete katika wilaya ya Momba katika mkoa wa Songwe. Naomba nikusaidie, nikupe mfano. Hivi mimi nikikukuta umeshika nyoka, alafu nikakwambia kitabu cha Ufunuo sura ya 3 fungu la 11 linasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Nitakuwa nimetumia vizuri fungu hili? Nitolee mfano ya kwamba nimekuja nimekukuta umeshikilia bilauli ya pombe, alafu nikwambie kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 fungu la 11 linasema shika sana ulichonacho. Nitakuwa niko sahihi? Ninakukuta upo na mke wa mtu, umechukua mke wa mtu na kukuta naye gesti, alafu nakwambia kitabu cha Ufunuo sura ya 3 fungu la 11 linasema naja upesi, shika sana ulicho nacho. Nitakuwa sahihi? Nikuulize mtazamaji, nikuulize mwana Tindingoma, nimewafundisha kanuni ya kutafsiri Biblia. Iache Biblia ijitafsiri yenyewe. Sasa hebu tuangalie wakati maandiko ya Ufunuo 3:11 yanaposema shika sana ulichonacho, je, ni nani alikuwa anasema na alikuwa anamwambia nani, na huyo nani alikuwa kwenye mazingira gani? Kulikuwa na tukio gani lililopelekea huyu mtu aambiwe shika sana ulichonacho? Na je, alikuwa ana kitu gani hata akaambiwa shika sana ulichonacho? Alikuwa na nini huyu mtu? Yaani haiwezekani wewe ukawa umeiarifu amri ya Bwana alafu mchungaji wako anakuambia shika sana ulichonacho. Haiwezekani wewe ukawa umeiacha sabato ya Bwana alafu unakubali kuambiwa na mchungaji wako shika sana ulichonacho, bila kujiuliza, hivi nimeshika nini? Nimekutwa nikiwa nimeshika nini? Hivi wakati sauti hii inapokuja kwangu inanikuta nikiwa nimeshika nini? Mtu wa kamera ubarikiwe sana, jua limewaka. Kauli inanikuta nimeshika nini?
Ili uelewe ya kwamba fungu hili halihusiani na kuhamasisha ibada iliyo kinyume na Mungu, ibada ya Jumapili. Sikia, hili fungu halihalalishi ulaji wa nguruwe uliokemewa na maandiko matakatifu. Fungu hili halihalalishi uvunjaji wa amri za Bwana. Fungu hili halihalalishi mitala. Fungu hili halihalalishi ulevi. Fungu hili lina fundisho lake. Niliwaambia kanuni, ukisoma fungu anzia juu, paragrafu inapoanzia au sura inapoanzia, nenda mpaka chini. Hebu tuangalie ni nani aliyesema kauli hii, alikuwa akimwambia nani, mazingira yalikuwa yepi? Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 fungu la 7 mpaka fungu lile la 13. Fungu la 7 mpaka 13. Tuangalie ni nani. Je, wewe unahusika? Wewe ulioikataa sabato ya Bwana unahusika? Wewe uliamua kunena kwa lugha kinyume na Biblia, kunena kwa lugha ambayo haitokani na kipindi cha Pentekoste, je, unahusika? Eti kwamba shika sana ulicho nacho uendelee kunena kwa lugha zisizoeleweka? Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 fungu la 7 mpaka la 13. Neno la Bwana linasema, na kwa kanisa, samahani, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika. Yaani kumbe hapa habari hii inalihusu kanisa lililoko Philadelphia. Sema andika. Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na funguo, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungae, naye afunga wala hapana afunguae. Ina maana Mungu anazungumza na kanisa la Philadelphia. Anasema yeye aliye wa kweli, yeye aliye mtakatifu, yeye aliye na funguo za Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungae, naye afunga wala hapana afunguae. Kuna watu leo wanakwambia wana funguo na wanakwambia wana uwezo wa kufunga. Mtu wa kamera naona leo umechoka sana. Wanakwambia kwamba huo wanafunga, wanakwambia kwamba huo wanafungua, lakini kumbe maandiko yanasema mwenye funguo ni yeye mtakatifu, aliye mtakatifu, yeye aliye wa kweli, yeye ndiye mwenye kufunga wala hapana mwenye kufungua. Sikiliza, ndipo anasema nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Na kwa kuwa unazo nguvu, unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Sikiliza, anayeambiwa ashike sana alichonacho ni kanisa la Philadelphia, na hili kanisa linaonekana, Bwana anasema ya kwamba hili kanisa lina sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza anasema ya kwamba kanisa hili lina mambo yafuatayo. Nitasoma. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu.
Kwa anayeambiwa shika sana ulichonacho ana nguvu kidogo na amelitunza neno la Bwana. Kwa anapoambiwa shika sana ulichonacho, anaambiwa lishike neno ulilonalo. Haleluya! Sio mapokeo. Umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Kulikana jina la Yesu ni kuikataa sabato ya Bwana. Kulikana jina la Yesu ni kukataa maelekezo yake kuhusiana nini ule nini usile. Kulikana jina la Yesu ni kukataa ubatizo wa Yesu. Kulikana jina la Yesu. Kanisa la Philadelphia halikulikana jina la Yesu, ndipo linaambiwa wewe shika sana ulichonacho. Maana yake endelea kutunza neno langu, endelea kutokulikana jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba bali anasema tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani. Tazama, tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda na kuwa umelishika neno la subira yangu, nami mimi nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Haleluya, haleluya. Fungu la 12 anasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Roho anasema nini? Roho anasema tulitunze neno. Tulitunze neno. Roho anasema nini? Roho anasema tusimkane Yesu, tusilikane jina la Yesu. Tunalikanaje jina la Yesu? Kitabu cha Yohana sura ile ya 14 fungu lile la 6. Yohana 14 fungu la 6, Yesu anasema hivi. Yohana 14 fungu la 6, Yesu anasema hivi. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ina maana lazima tumwangalie Yesu katika masuala ya chakula. Tumuulize Yesu, umeruhusu kipi kiwe chakula? Katika masuala ya ibada tumuulize Yesu, ibada ya kweli ni ipi? Ndipo atatuambia katika sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo ya kuwa yeye mwenyewe Mungu alitunza Sabato. Katika Luka sura ya 4 fungu la 16 tunaona Yesu mwenyewe anatunza Sabato. Lakini pia tunaona katika amri zake anaandika katika Kutoka 20 fungu lile la 8 mpaka la 11, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Sabato ya Bwana Mungu wako. Nadhani uliyeuliza habari ya shika sana ulichonacho, nitakuwa nimegusa na kukusaidia.
Huyo mchungaji achana naye, mwambie nitashikaje Jumapili wakati Jumapili haimo kwenye Biblia. Jumapili zote ndani ya Biblia watu walikuwa wakienda makaburini. Tumeona Luka sura ya 24 fungu la kwanza, hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena na Mariamu wa pili wakaenda kaburini. Tumeona sura ile ya Marko 16 vivyo hivyo. Tumeona Mathayo 27 vivyo hivyo, vivyo hivyo. Injili zote ukikuta Jumapili ni siku ya kazi, sio siku ya ibada. Ngoja niangalie tena hapa. Hapa angalie tena hapa, kumekuwa na simu yangu ilijizima kidogo hapa. Kuna huyu anasema, mchungaji, Bwana asifiwe. Nami nasema amina. Tumsifu Yesu Kristo. Nami nasema milele amina. Mwanakondoo ameshinda. Nami nasema tumfuate. Mimi mchungaji nimebarikiwa sana na masomo yenu, na ninaomba tuendelee kuombeana. Nami naahidi kuendelea kukuombea ili ufanye maamuzi thabiti kwa ajili ya wokovu wako. Huyu anasema hivi, mchungaji, soma kitabu cha Mathayo sura ya 16 fungu la 18. Yesu anasema kanisa lake analijenga juu ya Petro, na Petro ni papa. Sasa wewe unaposema kanisa Katoliki limebadili ibada kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, kwa nini unalilaumu wakati lilipewa funguo? Hello. Unajua nimegundua Tindingoma you are very bright. Mko mna akili sana. Tindingoma you are genius. Nyinyi yani mko vizuri. Mnauliza maswali ya maana. Tufungue kitabu cha Mathayo, kanuni ni ile ile. Biblia tuiache ijitafsiri yenyewe, usije ukadanganywa. Kitabu cha Mathayo 16, ngoja na mimi nifunue hapa. Ameniambia fungu la 18. Mathayo 16 fungu la 18. Neno la Bwana linasema, nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hayo ni maneno ya Bwana Yesu. Nadhani kwanza tuanze kuangalia Kiswahili. Kama kuna watu wamefika angalau darasa la 3 la 4 hapo, walijifunza kuandika, kusoma na kuandika. Kuna kanuni katika uandishi, kuna punctuation, kuna alama za uandishi. Ukiona alama imejikunja hivi ikashuka kama sikio, ikawekwa na nukta, hiyo alama maana yake ni kiulizo. Ukiona alama imewekwa kama kamstari hivi, hiyo ni koma.
Ukiona alama imewekwa kama mstari alafu juu yake kuna kanukta, hiyo tunaita, wanasema wazungu, semicolon. Ukiona doti doti mbili, hizo ni koloni, na kila moja ina maana yake. Kwa unapokuwa unasoma unatakiwa ujue kuna moja inakwambia simama sana, kituo kikubwa, nukta hiyo, kinachoashiria kwamba sentensi imekamilika. Lakini pia semicolon, ile koma na kanukta, huwa pia inatumika kugawanya sentensi mbili zilizo kamilifu ambazo zinaweza zikawa zinategemeana. Sasa tunaposoma Biblia lazima tuzingatie. Usipozingatia hilo unaweza ukapotosha. Sasa kabla hatujazungumzia funguo, hebu tuangalie hilo fungu ulilolisema. Mathayo 16 fungu la 18. Nami nakuambia, pamewekwa nukta, wewe ndiwe Petro. Pameweka, samahani, narudia. Nami nakuambia, pamewekwa koma. Wewe ndiwe Petro, pamewekwa koma. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, pamewekwa koma yenye kanukta. Halo? Sasa ukiangalia utagundua ya kwamba walikuwepo watu wawili. Alikuwepo Bwana Yesu, alikuwepo na Petro, wapo wawili. Sasa wanajadili, wanaongea. Ndipo Yesu anasema mimi ninakupa, samani, anasema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Wangekuwepo watu watatu, Yesu, Petro na mtu mwingine, leo tumuite Yohana. Yesu angelikuwa anaongea na Yohana, anamwambia wewe ndiwe Yohana, na juu ya mwamba huu, Yesu akaelekezea kwa Petro, nitalijenga kanisa langu. Tungesema Petro ndiye mwamba. Lakini wapo wawili, na wale wanapoongea wakiwa wawili, anamwambia na juu ya mwamba huu, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Mwamba huu ni nini? Mwamba ni Yesu. Wote tunaelewa kwamba mwamba ni Yesu. Maana yake wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, angesema na juu ya mwamba ambaye ni mimi Yesu, nitalijenga kanisa langu. Na ili uelewe ya kwamba Petro sio mwamba. Neno Petro, Petra ni jiwe. Na ili ujue kwamba Petro, Yesu hawezi kujenga kanisa lake juu ya Petro. Wakati akijadiliana Petro akamwambia ya kwamba Petro, mimi Yesu nitateswa, mimi Yesu nitauawa. Petro aliposema ya kwamba haiwezekani, Yesu akamwambia rudi nyuma shetani. Kwa Petro akaitwa shetani. Swali, hivi Yesu anaweza akajenga kanisa lake juu ya shetani? Atakuwa na akili timamu huyo? Kwa kauli iliyotumika hapa, anamwambia Petro juu ya mwamba huu, yani juu ya mwamba Yesu nitalijenga kanisa langu. Anasema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nikuulize swali, Petro yupo hai? Petro amekufa? Jamani, Petro yuko hai? Petro amekufa? Hivi naongea na watu, naongea na binadamu? Petro yuko hai au Petro amekufa? Jamani, Petro yuko hai? Petro sasa hivi amekufa?
Nyinyi ni mabubu. Watu wanasema watu wa mahitaji maalum. Petro yupo hai au Petro alishakufa? Na hapa anasema ya kwamba milango ya kuzimu haitalishinda. Swali, yani Petro mwenyewe ameshakufa, maana yake yuko kuzimu. Sasa inakuwaje tena milango ya kuzimu isiweze kumshinda wakati tayari imemshinda na Petro amekufa? Hello? Ukitaka kuelewa kwamba anayezungumza hapa ni Yesu. Yesu alipokufa alifufuka, alishinda milango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nami ninakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Nikuulize swali, hii sentensi inamaanisha mbinguni wanasubiria Petro afunge ndipo wao wafunge? Nasoma tena, sikiliza. Anasema nami ninakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Litakuwa limefungwa. Yaani maana yake yeye kabla hajafunga mbinguni walishafanya nini? Walishafanyaje? Yaani maana yake anamwambia Petro, wewe unapolifunga duniani uhakikishe unazingatia maandiko matakatifu. Kwa maana ukizingatia maagizo ya Mungu, basi unapolifunga, yani mbinguni lilishafungwa. Niseme hivi, mnaposema muumini mnamuondolea ushirika, mnamfuta ushirika, mnamtoa kwenye ushirika. Hivi unafikiria ule muda mnapomtoa ndipo anatolewa mbinguni? Yaani yeye amezini, sawa? Ninyi mmeshtuka mimba, mmeona mimba, mnakaa kikao cha kumtoa kwenye kitabu. Swali, mbinguni alikuwa ameshatolewa au mbingu zinasubiri nyie mkae kikao? Halo? Mbingu zinakuwa zimeshamtoa, lakini pia kama mtamtoa kwenye kitabu kinyume na mbingu, yani mmemuonea. Swali, mbinguni atakuwa ametolewa? Hivi tunaelewana? Kwa lazima hili ulielewe. Ulielewe. Kwa haiwezekani leo mtu akasema Petro ndiye papa wa kwanza na ndiye aliyebadili ibada kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Wewe, ibada, badiliko la ibada limetokea mwaka 321 baada ya kuzaliwa kwa Yesu. Petro alikuwa hayupo. Unaweza ukaniambia warithi wake. Ndio, ninafahamu changamoto ya warithi. Warithi wengi huwa wakisharithi hivi mali huwa zinadumu? Mali za urithi zinadumu? Maana yake kile walichokirithi walishakipoteza. Wapendwa, Bwana hakuliacha kanisa mikononi mwa mwanadamu. Kanisa lipo mikononi mwake, na kanisa litaendelea kuwa mikononi mwake, na kanisa likiyafunga mambo sawasawa na Biblia, maana yake tayari alishafungwa. Kanisa likiyafungua mambo sawasawa na Biblia, maana yake kabla kanisa halijayafungua mbinguni walishafungua. Bwana Yesu asifiwe. Tindingoma wanachanganyia sasa hivi, naona wengine wanapiga simu sasa hivi. Sasa hivi usipige simu, sitaweza kupokea. Message zinaendelea kuja.
Wanasema unagundua shuka kumekucha. Huyu anasema naomba mnikumbuke katika maombi, nimepatwa na janga, nimepatwa na majanga. Bwana akutetee. Mtumaini yeye, mwamini yeye. Anasema ya kwamba sikio lake si zito hata lisiweze kuokoa, mkono wake haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini anasema kinachoweza kuzuia maombi yako na maombi yangu, unapoangalia kitabu kile cha Isaya 58 fungu lile la kwanza na la pili, Isaya 58 fungu la kwanza na la pili, ili nikusaidie pia unapoomba, kuna mambo unatakiwa uyafanye. Kuna mambo unayotakiwa kuyafanya. Isaya 58 fungu lile la kwanza, samani, Isaya 59, samani, Isaya 59 fungu la kwanza na la pili. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwa ili maombi yako na maombi yangu yajibiwe, dhambi ikome. Na dhambi inakomaje? Dhambi inakoma tunapompokea Yesu na kufanya maungamo ya kweli. Maungamo ya kweli yanaondoa dhambi. Maungamo ya kweli yanaondoa ule utaji unaoweza kuzuia maombi yako na maombi yangu. Basi nafahamu ndio tunaagana hivyo. Kuna mtu ameuliza habari ya dalili za kuja kwa Yesu. Nikasema itabidi hili somo tulipitie kabla ya kuagana. Lipo tumaini katika kuja kwa Yesu mara ya pili. Lipo tumaini katika mwisho wa dunia. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya jioni hii tena. Sema nasi kupitia neno lako, na mwisho wa neno hili watu wako waliosalia kufanya maamuzi ya ubatizo na wakuchague wewe uwe Bwana na mkombozi wa maisha yao. Ndilo ombi letu katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Lipo tumaini katika kuja kwa Yesu mara ya pili. Lipo tumaini katika mwisho wa dunia. Wana Tindingoma, lipo tumaini. Unajua, ilikuwa ni baada ya hotuba ya Yesu aliyoitoa hekaluni, hotuba ambayo imekaliliwa na kuandikwa katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 23, hotuba ambayo ilisheheneza maonyo, hotuba ambayo ilijaa makemeo, hotuba ambayo ilijaa maonyo mazito dhidi ya waandishi na Mafarisayo. Hotuba nzito sana, hotuba iliyojaa na makemeo kuhusiana na tabia ya waandishi na Mafarisayo ambao waliwafungia watu uzima wa mbinguni, lakini wao wenyewe hawakuingia. Waliwafungia watu ufalme, lakini wao wenyewe hawakuingia. Hotuba ambayo ilitoa maonyo juu ya Mafarisayo ambao walikuwa wanachuja mbu alafu wanameza ngamia. Yaani wanachuja makosa madogo madogo alafu wanakosea makosa makubwa.
Wapendwa, ilikuwa ni baada ya hotuba nzito ambayo Yesu alitoa makemeo dhidi ya waandishi na Mafarisayo. Unaposoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 23 na ile fungu la 23, Yesu anasema ole, ole, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnatoa zaka ya mnanaa, binzali na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Yaani Yesu anakemea Mafarisayo walikuwa wakitoa sadaka. Mafarisayo walikuwa wanatoa sadaka, wanarudisha zaka, lakini wameiacha sheria ya Bwana. Yesu akasema ole wenu, ole wenu, ole wenu. Yani waliacha sheria ya Bwana, lakini wanatoa zaka, wanatoa sadaka. Bwana anasema ole wenu kwa kuacha mambo makuu ya sheria. Ole wenu kwa kuacha maelekezo ya Bwana juu ya ulaji, lakini bado mnajiita Wakristo. Kwa taarifa yako, Mkristo ni mfuasi wa Yesu Kristo. Mkristo ni yule anayekula kama Yesu. Mkristo ni yule anayeabudu kama Yesu. Mkristo ni yule anayefanya mapenzi ya Yesu Kristo. Haleluya! Yesu akatoa ole, ole, ole. Mtazamaji, ni baada ya hizo ole nzito. Mahali pengine katika Mathayo 23 Yesu anasema ole wenu waandishi Mafarisayo, kwa kuwa mmewaua manabii. Anasema ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja kama kuku wakusanyavyo vifaranga vyake, lakini hamtaki. Yani Yesu anajaribu kukusanya watu wa Tindingoma kupitia neno lake ili wote muitunze Sabato, lakini hamtaki. Yesu akatoa maonyo, Yesu akatoa makemeo, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Mnafiki ni mtu ambaye anajiigiza vile asivyo. Mnafiki. Yaani mnafiki ni mtu anayejiita Mkristo wakati anamkataa Kristo. Mnafiki ni mtu ambaye anajiita Mkristo halafu anakataa Sabato ya Yesu Kristo. Mnafiki ni mtu anayejiita Mkristo lakini anakataa maagizo ya Yesu Kristo anapokemea ulaji wa nguruwe na panya. Mkristo ni mtu mnafiki ni mtu anayejiita Mkristo lakini anakataa ubatizo wa Yesu Kristo, ananyunyizia watu. Mnafiki. Yesu akakemea, Yesu akatoa maonyo. Mtazamaji, tuelezane ukweli. Leo kuna Wakristo na Wakristo. Yaani leo kuna Wakristo original na Wakristo fake. Na maandiko yako wazi yalieleza ya kwamba siku za mwisho wanawake 7 watamkimbilia mwanamume mmoja, watamwambia sisi tunataka tuitwe kwa jina lako, lakini tutakula vyakula vyetu, tutavaa mavazi yetu, tunachotaka tuitwe tu kwa jina lako. Na unapomwangalia Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 4, alipokuwa anajaribiwa, alipoambiwa ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya kuwa mkate. Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na maandiko yanaposema mwanamke yanamaanisha kanisa. Yanaposema mwanamke yanamaanisha kanisa. Maanake makanisa saba, makanisa saba, na neno saba katika maandiko maana yake ni timilifu. Makanisa mengi ya kutosha.
Yatasema ya kwamba wewe Yesu tunakuomba uwe Bwana wetu, lakini utuache tule chakula chetu, yaani tuwe na mafundisho yetu, tule chakula chetu, tutakuwa na amri zetu, tule chakula chetu, tutakuwa na siku yetu ya ibada, tule chakula chetu. Yaani hatutakubaliana na neno lako, lakini tuitwe tu kwamba sisi ni wake zako. Na ndicho ambacho Yesu akaja kukisema katika Mathayo sura ya 15, ukianzia fungu la 7 au ukianzia fungu la kwanza mpaka la 9, anasema watu hawa hunikiri kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Na tumeona ibada Jumapili ni maagizo ya wanadamu. Achana nayo. Kama huna mpango wa kwenda mbinguni, endelea na ibada iliyo kinyume na maagizo ya Bwana, sababu lengo lako hapo umetulia kama mtu aliyetulia katika sakosi. Ikiwa unatamani kwenda mbinguni, Yesu anasema mimi, yani Yesu ndiye njia, Yesu ndiye kweli, Yesu ndiye uzima. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu ambaye ndiye kweli, kwa njia ya Yesu ambaye ndiye uzima, kwa njia ya Yesu ambaye ndiye njia. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambia ilikuwa ni baada ya maonyo mazito. Katika maonyo aliyoyatoa Yesu ni pamoja na maonyo ya watu ambao wameiacha sheria ya Bwana imegongomelewa msalabani. Wewe, jana tuliona sheria za Musa ambazo ni sheria za maagizo ndizo zilizogongomelewa msalabani. Zilikuwa zipo kwa ajili ya kuandaa watu kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya kwanza aliye kafara halisi. Yalikuwa ni maagizo, sheria za maagizo ambayo ni ya makafara na sikukuu za upatanisho. Hizo zote sheria hizo zimegongomelewa wapi? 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 Ilikuwa ni baada ya hayo maonyo ndipo Yesu anaonekana katika Mathayo sura ile ya 24 na ile fungu la kwanza. Yesu anaonekana akitoka hekaluni. Yesu anaonekana akitoka hekaluni. Mathayo 24 fungu la kwanza. Na alipotoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea, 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 wakamwendea ili wamuonyeshe majengo ya hekalu. Unajua Yerusalemu, hekalu lilijengwa kwa vito vya thamani, lilijengwa kwa vito vya thamani kiasi kwamba wanafunzi wa Yesu walipofika mule ndani wakawa washamba, wakabakia kushangaa. Yesu anahubiri, wao wanashangaa majengo. Yesu anakemea, wao wanashangaa majengo. Hata leo wapo watu ambao watadanganyika na majengo. Wako watu ambao watabakia katika makanisa ya uongo kwa sababu tu yana majengo makubwa, yana majengo mazuri. Sikiliza, Yesu hakuja kuokoa majengo. Yohana sura ile ya 3 fungu la 16, Yesu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya, haleluya.
Hajasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila nguruwe zikimwamini ziwe na uzima milele, ili kila kenge. Sikiliza, msalabani damu ya Yesu haikumwagika kwa ajili ya nguruwe wala panya wala mijusi, ilimwagika kwa ajili ya mwanadamu. Haleluya, haleluya. Yaani watu najua ni waajabu sana, Mungu aturehemu. Wanasoma Biblia hawataki kuifuata. Wanasoma Biblia hawataki kuifuata. Ninapendekeza mtazamaji, hebu na tutembee katika neno lake. Sikiliza, wanafunzi wakashangaa majengo. Hata wewe unaweza ukabakia kushangaa majengo, watu wanaokolewa. Usishangae majengo. Kama ukweli haupo, toka ndani ya jengo ambalo mafundisho yake ni ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kuonyeshwa majengo, Yesu aligundua ya kwamba wanafunzi wake walikuwa bize kuangalia majengo, na kumbe Yesu alitaka wazingatie neno lake. Unapokuja katika Mathayo sura ya 24 fungu la 2, neno la Bwana linasema, naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Yaani Yesu anawaambia, sikiliza, mnahangaika na majengo. Sikiliza, mnahangaika na majengo. Mimi sikuja kuyafia majengo. Mnahangaika na kenge, nguruwe, mnahangaika na makambale, mnahangaika na pombe. Sikuja kutakasa pombe, sikuja kutakasa nguruwe. Sikia, sikia, sikuja kwa ajili ya mahekalu, majengo. Anawaambia halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Sasa wewe endelea kujenga imani katika majengo badala ya kujenga imani yako kwa Yesu. Hapa inaonekana wazi kabisa wanafunzi walikuwa wakitazama majengo wakati Yesu Mwokozi wa ulimwengu alipokuwa akitoa hotuba muhimu, akitoa maonyo muhimu, mafundisho muhimu. Leo kuna watu wanang'ang'ania siasa za makanisa badala ya kuangalia ukweli, wamekuwa washabiki wa makanisa. Ninapendekeza kwako kuwa mshabiki wa Yesu na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Unapokwenda katika sura ya 24 ya Mathayo fungu la 3, ndipo unaona msingi wa neno la Yesu. Yesu anaonyeshwa majengo katika Mathayo 24 fungu la kwanza. Yesu anapoonyeshwa majengo, Yesu anajibu swali. Unaweza ukashangaa, we Yesu, tunakuonyesha majengo, nani kakwambia tuna swali sisi? Yesu alisoma mioyo yao. Yesu akaona ya kwamba wamelitukuza lile hekalu kuliko hata roho za watu ambazo zinapotea kwa sababu ya kuwaua manabii. Yaani wanafunzi wa Yesu walilitukuza lile hekalu kuliko wale waumini ambao walipaswa wasaidiwe waachane na tabia ya kuiacha sheria ya Bwana. Sikia, Yesu anaonyesha msingi wa mjadala. Mathayo 24 fungu lile la 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Haleluya, haleluya. Yani baada ya Bwana Yesu, baada ya Bwana Yesu kuonyeshwa majengo na yeye akajibu swali, ndipo akili za wanafunzi wa Yesu zikawarudia. Zikawarudia.
Ndipo zilipowarudia, wanamwambia Yesu, tuambie mambo haya ya kudondoka mahekalu, mambo haya ya kubomolewa majengo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako Yesu na ya mwisho wa dunia? Mtazamaji uliyeuliza habari ya dalili za mwisho wa dunia, wewe sio wa kwanza. Hata wanafunzi wa Yesu waliuliza. Hebu tumwangalie Yesu anasema nini. Nimewambia lipo tumaini katika kuja kwa Yesu mara ya pili, lipo tumaini. Yesu anasema nini? Mathayo sura ya 24 inaeleza dalili za kuja kwa Yesu. Tutaangalia dalili ya kwanza, ya pili, ya tatu, tutaelekea na vitabu vingine, lakini kwanza tunajenga msingi wetu katika majibu ya Yesu kuhusiana na dalili za mwisho wa dunia. Yesu akajibu dalili ya kwanza, Mathayo 24 fungu la 4 na la 5. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Ina maana dalili ya kwanza kabisa ni uongo. Watu kudiriki kujiigiza kuwa Wakristo, kujiigiza kuwa ni Kristo. Uongo. Uongo. Na niliwaambia yule anayejiita Vicarius Free Day, yule ambaye ni kiongozi wa kanisa, ambaye anajiita yeye ni mwakilishi wa Mungu duniani. Mungu hana mwakilishi duniani. Hello? Hello? Watu wanadiriki kujiita ni Kristo. Yesu alielewa ya kwamba watakuja watu ambao wanataka uende ukafanye toba kwao. Eti unaenda kwa mchungaji. Baba mchungaji, nimekuja jana, nimetoka na demu mmoja. Baba, naomba msamaha. Baba, nimekosa, nimekosa sana. Wewe hivi unapokwenda kupiga magoti, niwaulize kwa mchungaji, unapiga magoti, unafanya toba, hivi nikuulize, yeye huyo mchungaji akifanya dhambi anaenda kutubu wapi? Hivi niwaulize, wachungaji hawatendi dhambi? Na wauliza, wachungaji hawatendi dhambi? Hamjawahi kuona na kusikia wachungaji wazinzi? Hamjawahi kuona na kusikia wachungaji ambao wamebaka, wachungaji ambao wamefumaniwa? Hamjawahi kusikia? Na wauliza, hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia viongozi wa kiroho wakizalisha mitaani? Hamjawahi kusikia? Niwaulize, wao wanaenda kutubu wapi? Wao wanakwenda kuungama. Sikiliza, Bwana anasema mkiziungama dhambi zenu, mimi ni mwaminifu na wa haki, maungamo yote yafanyike kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Kuanzia leo usiende kwa mwanadamu kutubu, nenda kwa Yesu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dalili ya kwanza ni uongo, watu kudiriki kujiigiza kuwa ni Kristo na kuanza kutangaza msamaha wa dhambi. Umesamehewa, usitende dhambi tena. Umesamehewa, usitende dhambi tena. Dalili ya kwanza ni uongo.
Dalili ya pili, Mathayo 24 fungu la 6. Mathayo 24 fungu la 6. Nanyi mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Unaposikia vita, unaposikia matetesi ya vita, sikia, hiyo ni dalili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Hiyo ni dalili ya mwisho wa dunia. Hiyo ni dalili ya kufungwa mlango wa rehema. Mtazamaji, Bwana akusaidie ili wakati dalili zinapoendelea kutukia tujiandae kwa ajili ya kumpokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Dalili namba 3, Mathayo 24 fungu la 7. Mathayo 24 fungu la 7. Neno la Bwana linasema, Yesu anasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Njaa, kutakuwa na njaa, kutakuwa na matetemeko. Taifa litaondoka na kupigana na taifa. Niwaulize, hivi mataifa hayapigani? Hivi tuko hapa au mko bize kuangalia filamu? Usikubali kuhamishwa mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako yabakie katika neno. Haleluya. Taifa kupigana na taifa, tumesikia mataifa yakipigana. Si tumeshasikia pambano baina ya Ukraine na taifa la Russia. Tumeangalia mapambano mengi yanayoendelea leo, ni dalili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Katika Mathayo 24 fungu hilo hilo la 7 linatupa dalili nyingine ambayo ni dalili ya 4, njaa. Kwa hiyo kuna njaa ambayo inapiga madunia, inapiga dunia, njaa. Njaa. Sikia rafiki, hayo yote Yesu anasema ni dalili za kuja kwake. Hebu tuangalie dalili ya 5 ni nini? Tumeona dalili ya 3 inazungumza habari ya taifa kupigana na taifa. Dalili ya 4 inazungumza habari ya njaa na matetemeko. Yote hayo sikiliza sasa, tuangalie dalili ya 5. Mathayo 24 fungu la 10. Mathayo 24 fungu la 10. Neno la Bwana linasema katika Mathayo 24 fungu la 10, ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana. Leo tumeshuhudia wanandoa wengi wakisalitiana. Mama mmoja alipoona mwanamume mwenye gari amesimamisha gari, mwanamume akamuuliza, we mama, we binti, umeolewa? Najua kaka klipu mtakuwa mmekaona maeneo mbalimbali. Yule mama akasema hivi, nimeolewa lakini sio kivile. Usaliti. Leo wanawake wanasaliti ndoa zao. Watoto wengi waliomo ndani ya ndoa zetu leo ni watoto ambao hatujui baba zao, lakini tubakie tu kuamini kama ni watoto wetu. Kuna kina mama wamezaa nje ya ndoa wakiwa ndani ya ndoa. Yaani ameolewa lakini anatembea na jirani nyumba ya pili. Wale wanaokaa nyumba za kupanga, ameolewa, mama yuko nyumba hii hapa na mme wake, mama mwingine nyumba hii hapa na mme wake. Huyu mume akitoka na mke wake, huyu mke akitoka, huyu mwanamume akigundua nyumba ya jirani mume katoka, huyu mwanamume anapiga hodi, anatafuna nyumba ya watu. Yapo hayapo? Yapo hayapo?
Bwana Yesu anasema mnapoona watu wakisalitiana, tambua kuwa Yesu yuko mlangoni. Wanaume wengi leo ni wasaliti wa ndoa zao, wanawake pia ni wasaliti wa ndoa zao. Watu hawatosheki na waume zao, watu hawatosheki na wake zao. Ni dalili za kuja kwa Yesu. Mara ya ngapi? Mara ya ngapi? Yesu yupo mlangoni. Na haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Watu katika biashara, nimeshuhudia mahali fulani, bwana mmoja alienda akamtandika mwenzake risasi za kichwa. Pa, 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 pa. Anapokwenda kuulizwa, mbona umemuua mwenzako? Anasema tulikuwa tumeweka biashara ya pamoja, mwenzangu akatoa milioni 40 na mimi nikatoa milioni 40, lakini mwenzangu ameamua kunitapeli, nami nimekasirika, ndio maana nimemuua. Usaliti, usaliti, usaliti ni mkubwa sana. Usaliti. Leo watu wanasalitiana maofisini, wanasalitiana katika miradi mbalimbali. Anakuja anakwambia, rafiki, naomba uniazime shilingi 50,000 nitakurudishia. Ukishamwazima jua imeenda, imeenda. Siku ukimwambia rafiki, ulisema utanipa baada ya mwezi mmoja, naomba ile hela yangu, anakwambia hela yako lini nilikuazima? Alikuwepo nani? Tuliandikishiana wapi? Na wapo wengine ambao hata kama wakiandikishiana wanaruka makubaliano walioandikishiana. Usaliti. Usaliti huu tumeuona pia katika ardhi. Mtu anauza uwanja wake, baadaye anauza tena, baadaye anauza tena, alafu anakuja kukataa sahihi yake, anasema hii sio yangu, huenda kuna mtu ameigiza. Wapendwa, ni dalili za kuja kwa Yesu mara ya pili. Mama mmoja aliuawa mpaka inatia huruma. Alikutana na mwanaume, yeye akiwa ni binti tusio mke wa mtu. Yule mwanamume akamtongoza. Yule mama akauliza, umeoa? Akamwambia sijaoa. Yule baba kumbe ameoa na ana watoto. Yule baba akampangishia chumba yule binti. Yule binti akijua ya kwamba yule baba hajaoa, akijua ya kwamba yuko peke yake, basi maisha yakaendelea. Kumbe mke wa yule mwanamume akapata taarifa, mume wako kaweka mwanamke huku. Yule mwanamke akaondoka na panga lake, akanyemelea, akafika eneo husika, akavizia mwanamume katoka, akaenda akampasua kichwa yule mwanamke mwenzake, paa kichwani, mwanamke akafa. Naomba niwaambie wanawake, kama mume wako amechukua mwanamke, usigombane na mwanamke anayeishi na mume wako. Nenda kaongee na mume wako. Unaweza ukamuonea mwanamke ambaye hana makosa, sababu mume wako alipoenda alijitambulisha kuwa ye ni bachela, hajaoa. Hivyo kama mume wako anachepuka, mama, kaa vizuri na mume wako. Hivi niwaulize swali watu wa Tindingoma, hivi huyu mwanamke alipompasua kichwa mwanamke mwenzake, hatima yake ilikuwa ni nini? Yule mwanamke alikufa, alafu huyu aliyeua. Je, ukishafungwa mume wako anaacha uzinzi? Si ndio anazini kwa uhuru zaidi? Sababu wewe uliyekuwa kimeo, wewe uliyekuwa kigingi, wewe uliyekuwa unamzuia zuia, uko gerezani. Shughulika na mume wako. Na wewe mwanamume ambaye eti kisa mume wako kachepuka, mwanamume mke wako kachepuka, Unaenda kuua mwanamume wa watu, kwani huyo mke wako anatembea na bango hapa kama nimeolewa, nimeolewa, nimeolewa. Anatembea, mke wako anatembea na bango kwamba nimeolewa, nimeolewa. Unajuaje mke wako alipotongozwa alimwambia mwanamume huyo kwamba mimi sina mume au mume wangu alishakufa? Mulisikia kisa kilichotokea kule Kigoma, na polisi walisema aliyehusika alikuwa Mnyiha. Hivi Wanyiha ndio hapa? Wanyiha ndio hapa? Hapa ni Wanyamwanga. Hivi ile habari iliyotangazwa kule Kigoma, jamaa aliyeua watu 7, walisema ni Mnyamwanga Mnyiha? Walisema Mnyamwanga au ni Mnyiha? Yule bwana alipo, kama sijasahau ni kati ya Mnyiha au Mnyamwanga, alipoona mke wake anachezewa na jamaa huyu, alimfuata akamwambia, muache mke wangu. Yule mwanamume akaendelea. Kumbe hakujua watu wa Mbozi hawana utani. Alipoona anaendelea, kwa mujibu wa kamanda wa polisi Kigoma, alisema ya kwamba walipomuuliza kwa nini uliua yule mwanamume, akasema ni kwa sababu alikuwa anatembea na mke wangu. Sasa mbona ukaua na mke wake? Oh, ni hasira. Mbona ukaua na watoto, jumla ya watu 7 ukawaua? Ni hasira. Niulize swali, baada ya mwanamume kuua ile familia, sasa hivi yuko wapi? Sasa hivi yuko wapi? Yupo gerezani. Yuko wapi? Je, mwanamke malaya ambaye ni mke wake anaendelea kuishi, haendelei kuishi? Ataendelea na umalaya au ataacha? Alipaswa yule mwanamume badala ya kugombana na mwanamume mwenzake, alitakiwa aongee na mke wake. Kama umenielewa punga mkono. Haleluya. Usishughulike na mtu yule, hana makosa. Mke wako angalisema nimeolewa, angetembea na huyo mwanaume. Kwa ukiona mke wako majirani wanatembea naye, tambua kwamba shida sio majirani, mke wako anajirahisisha kwa wanaume wa nje. Shughulika na mke wako, hao wanaume achana nao. Ninakemea pepo la visasi, pepo la kuuana Tanzania likome katika jina la Yesu. Watu 7 wasio na hatia wakaangamia. 7. Usaliti. Usaliti. Mwalimu wa ndoa amesema ya kwamba ndoa za upali, ndoa za upali, ndoa za upali zina shida. Ni kweli. Ukishaoa mke wa pili lazima mtaanza kushikana uchawi. Fuatilia vizuri. Hawa wanawake wawili hawa lazima watakulisha madawa, utakula mpaka mavi. Huyu mwanamke anaenda kwa mganga, anapewa mikojo, mpelekee mme wako, akinywa atakupenda zaidi. Huyu mwingine anapewa mavi, mpelekee, kamchanganyie kwenye chai. Chai ya leo inanukia. Kumbe mwenzako mjanja ameweka tangawizi, akaweka na mavi. Wanaume wenye mitala mtakula mavi, mikojo ya waganga, mtakula mpaka makohozi na kamasi za waganga. Endeleeni na mitala. Usichezee wanawake. Oh, hey. Shauri lako. Tulia na mke mmoja. Haleluya. Usaliti. Usaliti. Wapendwa, usaliti ni dalili. Je, ulikuwa unajua ya kuwa Yesu anasema ya kwamba upendo wa wengi kupoa pia ni dalili? Soma nami kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la 12. Mathayo 24:12, neno la Mungu linasema, Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Leo upendo haupo. Leo utasikia pendwi mtu pesa. Wanawake, ukitaka mwanamke akupende uwe na hela. Zamani ilikuwa mwanamke anachoangalia ni upendo. Leo hela. Hauna hela unaachwa. Ngoja nivue miwani niwaone vizuri. Vijana mnaohangaika kuomba, Mungu nipatie mchumba, Mungu nipatie mchumba, tafuta hela. Wachumba utachagua, tafuta hela. Yaani mwanamume ukisha kuwa na hela unaweza ukamsimamisha binti wa Kinyamwanga ukamwambia wanasemaga nini? Chete. Ili ujibu chete unasemaje? Unasemaje ili ujibu chete? Wewe nielekeze. Ili mtu aseme chete unakuwa umemwambiaje? Mwombauli. Sasa badala ya kusema chete atakwambia nimekubali tu, nenda kwetu kajitambulishe. Yaani mwanamume mwenye hela ukimsimamisha binti ukamwambia mwaombauli, anakwambia twende tu, nimekubali kabisa, ukajitambulishe tu, anajua ushatongoza. Kama hauna hela, hey, utasikia unajua baba nimemwambia na mama wamesema eti hawataki kabila la Kisukuma. We baba na mama wamesema eti we ni mfupi sana. Kwani unaoa baba yake na mama yake? Ukiona mchumba anaanza kukupa stori za baba yake na mama yake, hakutaki. Mwanamke akipenda atafanya juu chini wazazi wake wakubali. Haleluya, haleluya. Kijana mmoja alisema, oh, unajua mimi nimemchumbia yule binti wamenikataa eti mfupi. Ghafla akashangaa ndoa kanisani. Ton, ton, toro, tiri, ton, ton, toro, tiri, ti. Kwenda kuchungulia, aliyemuoa binti aliyemkataa yeye ni mfupi kuliko yeye, lakini ana hela. Hela zinaongeza urefu. Haleluya. Hela zinaongeza nini? Vijana tafuta hela. Baba tafuta hela. Baba unayetafuta hela, mwanamke atoroki. Akitoroka atarudi. Mwanamke gani aache hela nyumbani? Halo. Hata wale wa michepuko utagundua siku ukifirisika wanaondoka. Naongea ukweli, naongea uongo? Bwana atusaidie. Haleluya. Neno la Bwana Yesu anaendelea kusema, dalili ya 8, kitabu cha Mathayo 24 fungu lile la 29. Dalili ya 8 anasema, lakini mara baada ya dhiki hiyo, dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbingu zitatikisika. Wale ambao walikuwa wamezaliwa mwaka 1980, ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 5, mwezi haukutoa mwanga wake, na siku hiyo hiyo jua halikutoa mwanga wake. Dalili hiyo imeshatukia. Lakini habari ya nyota kudondoka ilikuwa tarehe 13 ya mwezi wa 11 mwaka 1933. Babu yangu amefariki mwaka jana, yeye alikuwepo. Nilimuuliza akanisimulia, ni kweli nyota zilianguka mwaka 1933. Kwa tunaona ya kwamba dalili hiyo ilitokea. Hebu tuangalie dalili gani nyingine ambayo ni nzito inayoashiria kwamba Yesu yuko mlangoni, ni kuhusiana na kumomonyoka kwa maadili. Timotheo wa pili sura ile ya 3 fungu la kwanza mpaka la 5. Kumomonyoka kwa maadili.
Maandiko yanasema maana wakati, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, watu wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao jiepushe nao. Dalili nyingine ni mmomonyoko wa maadili. Dalili ya 10 imesema na Nabii Daniel. Nabii Daniel katika kitabu cha Daniel sura ya 12 fungu la 4. Daniel 12 fungu la 4, maandiko yanasema, lakini wewe e Daniel, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Leo nina uwezo wa kutumia simu yangu hii nikaongea na mtu aliyoko Marekani, yeye akiwa ananiona na mimi nikiwa namuona. Wiki iliyopita nilikuwa nikihubiri nikitokea Tindingoma na nikahubiri dunia nzima kupitia Zoom. Lakini sasa hivi tuko Tindingoma hapa tunahubiri kupitia YouTube channel, wanatusikia watu maeneo mbalimbali. Hata wewe unayotazama, hii ni ishara ya kwamba maarifa yameongezeka. Hiyo ni dalili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Sasa inawezekana kujiuliza ni dalili gani iliyosalia ili Yesu aje? Mathayo 24 fungu la 14. Mathayo 24 fungu la 14. Neno la Bwana linasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Naomba msiruhusu watoto kupita pita hapa mbele. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Habari njema. Na leo utagundua habari njema inahubiriwa kupitia redio Morning Star Radio, Rock FM, kupitia TV Hope Channel Tanzania, Hope Channel International, 3ABN na redio na TV mbalimbali. Leo habari njema ya ufalme inahubiriwa kupitia YouTube channel mbalimbali, kama ambavyo na wewe unaipata leo kupitia Chagua Ukweli TV. Ni habari njema unaipata. Habari njema imeshaenea wapendwa, Yesu yuko mlangoni. Je, ulikuwa unajua? Je, ulikuwa unajua ya kuwa? Ulikuwa unajua ya kuwa hakuna ajuae siku, hakuna ajuae saa, hakuna ajuae wiki, mwezi wala mwaka wa kuja kwa Yesu? Waliibuka watu hapa katikati, wakakimbia milimani, wakaacha shule, wengine wakaenda uwanja wa ndege Dar es Salaam, eti wako na Biblia, wanasema Biblia ndio pasipoti yao, Biblia ndio nauli yao, eti wanataka kwenda kuhubiri Injili, Yesu anakuja. Sikia, hakuna ajuae siku wala saa. Usikubali kudanganywa. Cha kufanya ni kujiandaa. Ishi maisha matakatifu. Hebu tumuulize Yesu katika kitabu cha Mathayo 30, Mathayo 24 fungu la 36. Mathayo 24 fungu la 36, maandiko yanasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba pekee. Hakuna ajuae. Mtu asiwaambie Yesu amekuja, Yesu anakuja tarehe fulani, muongo. Je, ulikuwa unajua baada ya kufahamu dalili za kuja kwa Yesu na za mwisho wa dunia, Yesu anataka ufanye nini? Ulikuwa unajua ya kuwa Yesu anataka ufanye nini? Baada ya kufahamu ya kwamba tunaishi katika kipindi cha kufunga historia ya dunia, sikiliza, Yesu anataka ufanye nini? Mathayo 24 fungu la 44. Mathayo 24:44, Bwana anasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiodhani mwana wa Adamu yuaja. Katika saa msiodhani. Unajiwekaje tayari kwa kuliishi neno la Bwana? Unajiwekaje tayari kwa kuyafuata maagizo ya Bwana, ikiwepo na utunzaji wa Sabato, ikiwepo na kuacha vyakula najisi, ikiwepo na kukubali kubatizwa ubatizo wa Biblia, ubatizo wa kuzamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka sura ya 24 fungu la 28. Luka 24 fungu la 28, neno la Bwana linasema, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu juu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Tunapoona vita, tunapoona matetezi ya vita, tunapoona watu wanasalitiana, tunapoona watu wanachitiana, tunapoona ukaidi umezidi, ufisadi umezidi, tunapoona leo watoto wadogo wanabakwa, leo baba anatembea na mtoto wake, utashangaa mama anatembea kimapenzi na mtoto wake. Wapendwa, dunia imefika mwisho. Tuchangamke, tuinue macho yetu wapi? Juu. Maana yake tumuitikie Yesu, tumpokee Yesu awe Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Je, ulikuwa unajua? Je, ulikuwa unajua jinsi ya kujiweka tayari? Ulikuwa unajua jinsi ya kujiweka tayari ni kumwamini Yesu? Soma nami kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 na ile fungu la 31. Matendo ya Mitume 16 fungu la 31, neno la Bwana linasema, wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Haleluya, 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 haleluya. Nami nakwambia mwana Tindingoma, ili uweze kuokoka, mwamini Yesu wewe pamoja na nyumba yako. Mwamini Yesu. Leo watu wanne katika eneo la Tindingoma wamebatizwa, wameamua kumwamini Yesu. Je, jioni ya leo tunapohitimisha mikutano hii, yupo anayesema ya kwamba niko tayari, nataka kumwamini Yesu, nataka kumwamini Yesu? Karibu sana univute, karibu sana daima niwe. Bwana napenda unishike, unilinde nisite. Karibu, njoo kwa Yesu.
Nisitengwe nawe,
Nilijua ile kwaya ingekuwa imeshafika hapa imsaidie mchungaji. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Ikiwa unataka kumchagua Yesu, njoo kwa Yesu sasa.
unilinde nisitengwe nawe.
Katika kuhitimisha mikutano hii, ni kwa nini usije kwa Yesu? Kwa nini usije kwa Yesu? Njoo kwa Yesu.
Karibu sana, sina kitu
Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Tunapokwenda kuhitimisha, fundi mitambo, nenda kapunguze maeneo ya hizi maiki za waimbaji ili zisigongane na maiki.
kwa Bwana Yesu.
Ikiwa unasema ya kuwa ninataka kukupokea Yesu, njoo hapa mbele.
Wala usisimame nyuma ya kamera. Watu wote wanaoenda kumpokea Yesu waje huku mbele. Tunapofunga mikutano hii waje huku mbele.
Utakase
Tunapohitimisha mikutano hii waje hapa mbele. Lakini kama unasema hapana, mimi sina shida na Yesu, bakia huko.
damu
Fundi mitambo, usipunguze kwenye master, punguza upande wa maiki peke yake, maiki za wahusika.
utakase
Njoni hapa mbele. Ikiwa unasema nampokea Yesu, ninampokea Yesu, njoo hapa mbele. Mbele kabisa hapa, hapa mbele, hapa mbele, hapa, hapa mbele, hapa.
karibu wewe nami sina
Kinyamwanga, hapa mbele.
shaka kwa Bwana Yesu
Mkiangalia watu kule.
isi
Ikiwa unasema nimeamua kumpokea Yesu, sogea mbele.
moyo
Ninafahamu mtu wa kamera ana uwezo wa kufanya juu chini ili wote tuweze kuonekana katika mahitimisho ya mikutano hii. Wewe nawe njoo mbele, mpokee Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yako.
utakase katika
Sogeni nyuma kidogo, sogeni nyuma kidogo. Mtazamaji, ni wakati wako sasa wa kumchagua Yesu.
sana
Tunahitimisha mikutano hii.
mwisho
Chagua Yesu. Unaweza ukaandika chini hapo ukasema nina kuchagua Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yangu, naye Yesu atasikia.
nini
Wewe mwana Tindingoma, sauti hizi hautazisikia tena. Ni heri uungane na kundi hilo la watu ambao wanasema tunakuchagua Yesu, tunakuchagua Yesu uwe Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Tembea hapa mbele. Karibu mzee, karibu. Karibu mzee.
nitakapo ona
Nitakapoona uso wa Bwana.
wako.
Mchungaji Amos Irira, karibu hapa mbele ukiwa na microphone, maiki ile nyingine ya watangazaji. Mchungaji utaomba. Kundi kubwa hili na kundi kubwa la watu ambao wanatusikiliza huko mbali wanaompokea Yesu jioni ya leo, nami nitahitimisha. Niulize nyie mliofika hapa mbele, ikiwa kuna mtu hajabatizwa na anasema mimi natamani huko baadaye nije kubatizwa, inua mkono wako juu. Kama uko hapa hujabatizwa unatamani huko baadaye uje ubatizwe, inua mkono wako juu kabisa. Wala usiogope, usiogope. Kama hujabatizwa, haijalishi kama ni mtoto, utakapokuwa utabatizwa. Nyosha mkono wako juu. Lakini pia na wewe ulioko huko, kama unasema kwamba nataka kubatizwa, wewe unayetusikia kutokea mbali unasema nataka kubatizwa, tunapokwenda kuomba, inua mkono wako juu. Mimi nitaomba kwa ajili ya wote wanaohitaji kubatizwa, lakini pia nitaomba kwa ajili ya wote ambao wana mahitaji maalum. Kama una biashara yako unatamani leo tuiweke mikononi mwa Bwana, pia tembea hapa mbele. Una duka lako, wewe ni mkulima, una shamba lako, unatamani tuliombee. Tunapoimba beti la mwisho la wimbo wetu wa mikutano, tembea hapa mbele. Baada ya hapo mchungaji Ilila ataomba nami nitahitimisha. Kumbuka ni fursa yako kupokea baraka katika biashara, mashamba na miradi yako.
Karibu sana hata mwisho,
Sana ta mwisho. Njoo kwa Yesu, mletee Yesu shida zako. Hata mbinguni
hata mbinguni nisimamapo, daima dawa
nisimamapo daima dawa Usiogope macho ya watu. Njoo kwa Yesu. Mletee Bwana shida yako, mletee Bwana mahitaji yako, na Bwana atakusikia, atakujibu.
Nitakapoona uso wako.
Karibu mchungaji, sogea hapa jirani kidogo uweze kuomba.
Baba na Mungu wetu wa milele, tunashukuru tena Bwana kwa jioni ya pekee ya kuhitimisha mikutano ya majuma mawili hapa Tindingoma. Baba, twasema asante kwa kile ambacho umefanya katika majuma haya mawili.
Amen, amen.
Kila siku jioni sauti yako imesikika kutokea kwenye viwanja hivi vya kilabuni, mahali watu wako wanapokutana kununua, kula na kunywa, lakini wakalisikia neno lako la uzima.
Ndio.
Wengi wamekata shauri hata wakiwa majumbani. Wasaidie kusimama katika maamuzi yao Bwana.
Amen, amen.
Endelea kuwahimiza kwa Roho wako Mtakatifu, ili ukweli ambao wameusikia uendelee kufanya kazi katika mioyo yao.
Amen.
Umeahidi Bwana kwamba neno lako ambalo limetoka kinywani mwako halitakurudia bure, badala yake litafanya makusudi uliyokusudia. Kusudi lako ni kuokoa wanatindingoma.
Amen.
Naomba kila aliyesikia maneno yako ndani ya majuma mawili kupitia afya, ndoa, hotuba za Biblia, Yesu, vuta watu wako karibu nawe, karibu na msalaba wako, utuokoe kwa umilele.
Amen. Amen.
Watumishi wako wa kiume na wa kike wametembea, wako mbele hapa, wamekubali kutembea nawe katika njia yote. Bwana, utusaidie, ututegemeze, utuhimize katika wokovu Bwana.
Amen.
Tutembee nawe siku kwa siku.
Amen.
Unaporejea mara ya pili, tukubali kama wana na binti zako kwa umilele.
Amen.
Mungu wetu, tunawaombea viongozi wetu wa serikali, wamekuwa bega kwa bega nasi, wakitulinda, wakitushauri, lakini mwisho wa yote tunakusihi hawa nao usiwaache kwa uzima wa milele.
Amen. Amen.
Mwema na mtakatifu, ni jioni ya leo ambayo tunaagana na wanatindingoma. Tupatie muda mwingine wa kukutana kama hivi, lakini zaidi sana kwa uzima wa milele utakaporudi mara ya pili.
Amen.
Kwa jina la Yesu, amen.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu kwa muda wa siku 14 Yesu umeonekana katika viwanja hivi. Watu wako waliokukimbilia haukuwaacha waaibike tena. Wagonjwa Baba umewaponya, waliokuwa na changamoto za nguvu za giza Yesu wamefunguliwa. Wale waliokuwa wanahitaji ukweli wameupokea, na tumeshuhudia watu wanne waliobatizwa kama matokeo ya neno lako Yesu. Ninakusihi washike kwa mkono wako wasipotee.
Amen.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya wagonjwa wanaokulilia sasa katika viwanja hivi, wale wanaotusikiliza kupitia chaneli ya Chagua Ukweli, wanapokuomba Yesu sikia. Wale ambao wanatusikiliza wakiwa majumbani, sikia. Katika miisho hii ninaomba Baba ulinzi wako, baraka zako ziambatane na kila mmoja wetu. Wananchi wote wa kijiji cha Tindingoma wapatie baraka zako.
Amin.
Neno lako lililoinuliwa hapa, lililohubiriwa hapa, lisiwaache kama walivyo, wote waokolewe katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Na wote wanaoamini waseme amina.
Amen.
Mtazamaji, hapa tumefikia mwisho wa vipindi vyetu, mwisho wa mahubiri yetu. Tuseme ya kwamba hatuna la ziada, tunakutakia baraka za Bwana na Bwana akubariki. Ulikuwa nami Mchungaji Haruni Kikiwa ambaye alikuwa ni mnenaji mkuu, pamoja na mtaalamu wa afya Dr. Kandonga, pamoja na mtaalamu wa kaya na familia Dada Margaret, pamoja na mchungaji wetu wa mtaa wa Itaka unayehudumia maeneo haya Mchungaji Amosi Irira. Tunakuambia bye bye.
Amen.
Basi baada ya kuagana na wale wanaotufuatilia, wewe mwana Tindingoma, niseme tu ya kwamba tunakushukuru.